Sekta ya afya nchini Kenya imekumbwa na maendeleo sawa na changamoto nyingi katika mwaka 2024. Mwaka uliopita ulishuhudia uzinduzi wa mamlaka mpya ya afya ya kijamii SHA. Licha ya mabadiliko ya uongozi katika sekta ya afya, nchi inaendelea kukumbwa na migomo ya mara kwa mara na wahudumu wa afya kunradhi. Aidha, masuala kadhaa ya afya ya umma yameibuka ikiwa ni pamoja na ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na ripoti za visa vya ugonjwa wa monkeypox nchini Kenya. Mwandishi wetu Yvonne Kemuma anachimba matukio katika sekta ya afya na ametuletea habari hii.
Mnamo tarehe 1 Oktoba mwaka 2024, Mamlaka ya Afya ya Kijamii SHA ilizinduliwa rasmi kwa lengo la kuchukua nafasi ya NHIF na kutoa huduma ya afya kwa wote. Hata hivyo, utekelezaji wake ulikumbwa na changamoto kubwa hususan wa kimitambo. Mnamo tarehe 3 Oktoba, Wizara ya Afya ilitoa taarifa ikikiri changamoto hizo na kuahidi kuzishughulikia. Mfumo wa SHA ulikumbwa na changamoto kubwa hasa katika sehemu ya madai ya bima, hali iliyopelekea kuchelewa kwa kutolewa kwa madai na idhini ya matibabu. Wakenya wengi walionyesha kutoridhishwa kwao na mfumo huo mpya, wakilalamikia foleni ndefu na kucheleweshwa kwa huduma za afya. Wagonjwa wenye magonjwa sugu kama wale wanaohitaji matibabu ya figo na saratani waliathirika zaidi. Mwezi Julai mwaka uliopita, Kenya ilikumbwa na mlipuko mwingine wa ugonjwa wa kuambukizwa baada ya kuthibitishwa kwa kisa cha kwanza cha Mpox katika eneo la mpaka wa Taita Taveta. Kulingana na taarifa ya Wizara ya Afya, mgonjwa alikuwa dereva wa lori ya kusafiri masafa marefu aliyekuwa akisafiri kuelekea Rwanda kutoka Uganda kupitia Kenya. Tangu wakati huo, Kenya imeripoti jumla ya visa 28 vya Mpox katika kaunti 12 zikiwemo Nakuru, Mombasa, Kajiado, Bungoma na Nairobi.
First and foremost, I want to tell the country that we are okay and we are set. We have enough thermal scanners in every of the stations. We have about 6 stations in Jomo Kenyatta, and we have thermal scanners, we have thermal guns, and we have also increased surveillance and increased screening at the point of entry.
Juhudi za Kenya katika kupambana na virusi vya ukimwi hata hivyo vilikumbwa na changamoto mpya katika mwaka 2024 huku takwimu zikiashiria mwendo wa kusikitisha. Takriban watu milioni 1.3 wanaishi na virusi vya ukimwi nchini huku maambukizi mapya yakiongezeka kwa mara ya kwanza katika muongo mmoja. Vijana wa umri wa miaka 15 hadi 24 walitajwa kuwa hatarini zaidi huku vifo 6 vinavyohusiana na ukimwi vikiripotiwa kila siku katika kundi hili. Watoto waliozaliwa na mama wanaoishi na ukimwi wapo katika hatari kubwa huku karibu watoto 9 kati ya 100 wakiambukizwa wakati wa kuzaliwa au kunyonyeshwa. Katika kaunti kama Mandera na Samburu kiwango hicho kiko juu zaidi kwa takriban asilimia 20. Upatikanaji wa matibabu pia unaonyesha pengo kubwa, kaunti za mijini kama Nairobi na Murang'a zikiongoza kwa asilimia 90 ya watu wanaoishi na ukimwi wakipata matibabu. Hata hivyo, katika maeneo yaliyo na huduma duni kama Mandera na West Pokot, chini ya nusu ya wakazi wanaoishi na ukimwi ndio wanapata dawa. Sekta ya afya mwaka 2024 pia ilikumbwa na migomo kadhaa na masuala ambayo hayajatatuliwa miongoni mwa wahudumu wa afya. Migomo hii iliathiri sana mfumo wa huduma za afya na kusababisha usumbufu mkubwa katika utoaji wa huduma. Migomo ya kitaifa iliyoongozwa na muungano wa madaktari KMPDU kuanzia Machi 13 ilidumu kwa siku 56 ikiathiri madaktari, wauguzi na maafisa wa kliniki. Migomo hiyo ilihusu mizozo ya mishahara na ajira kwa madaktari waliohitimu.
As a union, we have already compromised a lot. We have reduced some of the demands because we want to be able to go back to work and continue protecting our people. So as we go to these evening's negotiations, we go with an open mind.
Some of these things may not be implemented immediately. Like when we talk about employment of doctors, we want the doctors to be employed. So when they confirm to us that they'll employ, then we have to come up with the modalities of doing it. They can't say we are going to employ doctors and then tomorrow we have doctors. So those are things that we initially wanted, that by the time we are closing ending strike, we have those doctors already employed. So that hard stand on internship is which is really making things very hard for us and for the team. That's why things are still on.
Huduma za afya bado zinakabiliwa na changamoto kubwa za ufadhili na mgao wa rasilimali. Von Kemuma, Runinga ya KU.